Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi inaitwa Kiapo cha Jasusi iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 6 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Dr. William alikuwa na mtihani kweli kweli kutoa ushirikiano kwa Teddy usiku wa leo ili kusudi wafanikiwe kumpata Dastan alikuwa wapi. Lakini kimsingi sisi tunajua kwamba Dr. William alikuwa hajui kabisa Dastan alikuwa wapi. Katika upande wa pili huku Arusha, Dastan naye alikuwa anawaza kuona kwamba Dr. William alikuwa kwenye hatari. Lakini Salha alikuwa anamtoa wasiwasi kwamba achane naye kwa sababu hakuna msaada wowote ambao angeweza kumpatia kwa sasa hivi. Kilichoendelea karibu sana. Hii ni sehemu ya 7 na tunaanzia jijini Arusha ambako Dastan alikuwa ametoka kuzungumza na Dr. William. Jijini Arusha, Dastan alikuwa amekata simu haraka sana mara baada ya kusikia kupitia spika za simu kwamba Dr. William alikuwa anatoa mguno wa maumivu mara baada ya kupigwa. Vipi, kuna kitu gani tena Ivan? Mbona umeshtuka sana kama hivyo? Aliuliza pale swali Salha. Kuna tatizo kubwa sana limetokea Salha, alizungumza pale bwana Dastan. Tatizo gani? Mtu ambaye nilikuwa nampiga simu hapa amekamatwa na maisha yake yako hatarini. Sijakuelewa Ivan, unakuwa unamaanisha kitu gani? Kuna mtu mmoja ambaye anafahamu mambo kadhaa kuhusiana na mimi, na kuna watu wananitafuta sana mimi. Kwa hivyo ili kunipata mimi wamemchukua huyo jamaa na sasa wanataka kumuua, wakimtaka waonyeshe mahali nilipo mimi ni wapi. Kwa hivyo anajua mahali ulipo ama? Salha aliuliza vile swali. Hapana, hajui chochote kuhusu mimi, alijibu vile Dastan. Basi achana naye. Hakuna jambo lolote ambalo unaweza kufanya kwa ajili ya kumsaidia yeye. Jielekeze katika kazi ambayo imekuleta hapa Arusha tu basi, alizungumza vile Salha na kisha kuendelea tu kukanyaga mafuta wakirejea nyumbani. Vunja hiyo laini na kisha itupe. Hatutaitumia tena, alizungumza vile Salha. Dastan akaifungua ile simu na kisha kutoa laini, akaivunja na kisha kufungua dirisha akaitupa nje na kumpatia Salha ile simu. Nimeshamwingiza tayari Dr. William katika matatizo makubwa sana. Hao jamaa lazima hawataweza kulala kabisa kuhakikisha kwamba wananisaka katika kila kona mpaka wanipate. Ni akina nani sasa wa jamaa? Alikuwa anajiuliza pale maswali tu bwana Dastan. Ninawashwa kweli kweli kutaka kuchimba zaidi kinachoendelea kuhusu Dr. Alfredo Kitwe na hao watu ambao wanamuandama sana usiku na mchana. Lakini sasa hili sio jukumu langu mimi. Wacha tu nikamilishe kazi yangu na kisha niondoke zangu Tanzania, kwa sababu sihitaji kabisa kujiingiza tena katika masuala mengine ambayo hayanihusu kabisa mimi. Alikuwa anawaza vile Dastan. Walifika nyumbani na Salha akaandaa chakula. Dastan alikuwa ni mkimya tu na alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na mawazo mengi muda wote. Vipi unamfikiria huyo jamaa au? Aliuliza vile swali Salha wakiwa mezani wakipata chakula. Lazima nimfikirie Dr. William kwa sababu ameingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu yangu mimi, na sijui kabisa nitaweza vipi kumkomboa. Alikuwa anazungumza pale Dastan. Achana naye bwana, huwezi kabisa kumkomboa kwa sasa, alizungumza pale Salha, na huku alikuwa anaendelea tu kula. Hakuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi wowote. Dastan akamtazama kwa macho makali. Sijawahi kabisa kukutana na mwanamke mwenye roho ngumu kama huyu. Najua wanawake wengi kwamba ni watu wenye nyoyo za huruma sana, lakini huyu anaonekana kwamba ni mtu wa tofauti kabisa. Haonekani kabisa kwamba eti ameguswa na matatizo ya wenzake. Amekweli leo nimekutana na kisiki kabisa yani. Alikuwa anawaza pale Dastan. Hakuwa na mazungumzo mengi mpaka walipomaliza kula. Hivyo nafikiri kwamba tuna tena kitu kingine cha kufanya usiku wa leo. Kwa hivyo ni wakati wa kwenda kupumzika, kujiandaa kwa ajili ya shughuli za kesho. Andaa mipango yako mapema kabisa namna vile ambavyo utakamilisha kazi yako.
Utakuja kunieleza asubuhi, na kama kuna kitu chochote kingine ambacho nakihitaji basi usiache kunieleza na kutafutie. Alikuwa anazungumza vile Salha. Nashukuru sana Salha kwa mapokezi mazuri sana. Na kwenda kuzipitia picha hizi ambazo tumepiga kule daraja la Ngusero, kwa sababu ndizo zitakazonipatia mwanga kuhusu kazi ambayo imenileta hapa Arusha. Na kukumbusha pia kwamba usiwaeleze Madam Kamarita ama Mheshimiwa Waziri kwamba nimewasiliana na mtu kwenye simu. Usijali kabisa kuhusu hilo Ivan. Na kutakia usiku mwema. Alizungumza vile Salha na Dastani akaelekea chumbani kwake na kumwacha Salha alikuwa anaendelea tu na shughuli zake za usafi. Aliingia chumbani bwana Dastani, alitoa kompyuta yake na kisha kuziweka zile picha ambazo alikuwa amepiga darajani, akaanza kuzipitia zile picha moja baada ya nyingine. Nahitaji kupata picha pana kabisa kuhusu ile daraja, na hasa katika nguzo ya tatu ambayo Matayo Mulumbi alizungumzia. Daraja lile lina nguzo nne kubwa sana. Sasa sielewi nguzo ya tatu kwa upande upi, upande wa mbele ama upande wa nyuma. Lakini wacha nizichunguze nguzo za tatu kwa pande zote mbili, upande wa kuingilia pamoja na upande wa kutokea pia. Alikuwa anawaza vile tu Dastani, na huku alikuwa anaendelea kuzipitia zile picha moja baada ya nyingine. Na hili daraja ni kubwa sana na kuna maji mengi sana. Hata sijui Matayo aliweza vipi kupanda mpaka kwenye nguzo na kuhifadhi hicho kitu ambacho amekihifadhi. Alikuwa anaendelea vile tu kuanza bwana Dastani. Alizipitia zile picha zote kwa makini mkubwa kweli kweli, lakini hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kumsaidia. Aliendelea kuzipitia zaidi tena na tena, lakini bado hakuna chochote cha kumwezesha kupata mwanga mahali ambako Matayo Mulumbi aliweka kumbukumbu zake. Matayo ni jasusi wa hali ya juu sana. Naweza kusema uongo, lazima kuna kitu hapa katika hili daraja. Lakini sasa ni wapi ambako ameweka hicho kitu ambacho amezungumza? Nguzo zote hazionyeshi kabisa kama kuna sehemu yoyote amehifadhiwa kitu chochote kile. Alikuwa anawaza vile tu bado bwana Dastani. Wacha kesho lazima niende tena darajani pale, na safari lazima niingie ndani ya maji nizikague kabisa nguzo moja baada ya nyingine. Lazima nifanye kila ambacho naweza kuhakikisha kwamba nikipata hicho kitu ambacho Matayo amekihifadhi hapo darajani. Sitaki kuchukua muda mrefu sana hapa Arusha. Nahitaji kumaliza kazi yangu mapema kabisa niondoke zangu kuelekea nyumbani. Alikuwa anawaza vile Dastani na kisha kumkumbuka Dr. William. Natamani sana kumsaidia kusema kweli Dr. William. Lakini sasa sijui kabisa naanza vipi kumsaidia. Sifahamu kabisa mahali alipo ni wapi. Na hata kama ningekuwa nafahamu ni hatari sana kwangu kujipeleka mahali kama huko, kwa sababu hawa jamaa mimi ndio wananitafuta. Na kikubwa ambacho ananitafutia ni kufahamu ujumbe ule ambao alinipatia Dr. Alfredo Kitwe nilikuwa nimeupeleka wapi. Salha yuko sahihi kabisa kusema kwamba kuna kitu chochote ambacho naweza kufanya kwa ajili ya kumsaidia Dr. William. Wacha tu nijielekeze katika jukumu ambalo liko mbele yangu mimi na kisha niondoke zangu. Alikuwa anawaza vile tu bwana Dastan na kisha kujilaza kitandani. Tukielekea sasa Ikulu Dar es Salaam, Tanzania. Ilikuwa ni majira ya saa 5 za usiku. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Enoch Mwaibule alikuwa tayari chumbani kwake kujipumzisha mara baada ya shughuli nyingi za kutwa nzima. Kutoka alipoingia chumbani zimekwisha pita dakika zaidi ya 30. Alikuwa kwenye simu tu anazungumza na mtu fulani. Alipomaliza mazungumzo yake alikata simu na kisha kumgeukia mke wake Dr. Mboki Mwaibule, ambaye huyu kwa muda wote alikuwa amekaa kitandani tu anamsubiria mumewe amalize maongezi yake katika simu ili kusudi wapate kupumzika. Akamfuata na kisha kumkumbatia, akambusu na kisha kumshika mkono, na kisha mara baada ya hayo mabusu yote akamketisha kitandani. Pole sana mpenzi kwa ajili ya siku ya leo, alikuwa anazungumza vile Dr. Mboki. Nashukuru sana mpenzi wangu. Umechoka sana leo mume wangu. Lile swala la ule mkuu wa gereza bado halijapatiwa ufumbuzi mpaka sasa? Aliuliza vile swali Dr. Mboki. Kusema kweli kabisa mke wangu, swala hilo bado linaendelea tu kuumiza kichwa changu mpaka sasa. Yaani mpaka sasa hivi bado hajapatikana kabisa na anaendelea kutafutwa bado. Lakini kwa nini nani mume wangu? Aliuliza vile swali Dr. Mboki kwa sauti ya mshangao kidogo.
Kusema kweli kabisa mke wangu, hilo swali limetumiza sana vichwa vyetu. Tumejiuliza maswali mengi sana kuhusiana na huyu mtu, lakini mpaka sasa hatujapata kabisa jibu ni mtu aina gani. Hakuna taarifa zake mahali kokote kule, hata katika kumbukumbu za serikali pia taarifa zake hakuna. Hakuna hata picha yake moja. Kwa hivyo inatupatia ugumu sana katika kumtafuta huyu mtu. Kutoka jana usiku, kila juhudi za kumtafuta zimefanyika bila kuwa na mafanikio. Lakini bado tuko na uhakika kwamba yuko hapa Dar es Salaam, na kama yuko hapa lazima basi atapatikana. Alikuwa anazungumza pale Dr. Enoki. Kusema kweli hii inashangaza sana. Inawezekana vipi mtumishi wa umma halafu taarifa zake zikakosekana kama hivi? Aliuliza pale swali Dr. Mboki. Hilo linashangaza mno kusema kweli mke wangu. Haijawahi kabisa kutokea hata mara moja, kwa sababu taarifa zote zinahifadhiwa kwa elektroniki, kwa hivyo sio rahisi kabisa kupotea. Lakini huhisi kwamba inawezekana taarifa zake labda zimefutwa kama kusudi kabisa? Aliuliza pale swali Dr. Mboki. Ni kweli kabisa mke wangu, tunahisi hivyo pia, kwa sababu haiwezekani kabisa taarifa zake zitoweke hivi hivi tu. Lazima kuna jambo limefanyika kwa makusudi kabisa. Basi kama ni hivyo mume wangu, nakwambia kabisa kwamba huyu Dastan hayuko peke yake. Mmejaribu kuchunguza kama kuna watu ambao wanashirikiana nao pengine? Hakuna watu wake wa karibu ambao wamemsaidia kujificha? Kuna mtu mmoja tu ambaye ni daktari mkuu katika hospitali ya gereza la Makubelo kule. Bado anaendelea kufanyiwa mahojiano na vijana wangu. Tuna hakika kabisa kwamba ana taarifa za kutosha na anaweza kutueleza mahali aliko ni wapi. Ni mtu wake wa karibu sana na Dastani. Inaelezwa kwamba muda mfupi kabla Dastani hajaondoka pale kisiwani alikuwa naye karibu. Kwa hivyo nina uhakika kabisa kwamba alimtaarifu mahali ambako anaelekea ni wapi. Nimepewa taarifa kwamba usiku huu Dastan amempigia simu na wanaendelea kumtafuta kujua mahali alipo ni wapi wakati akipiga simu ile. Na wanaendelea kutafuta kujua mahali alipo ni wapi wakati anapiga simu ile. Na nimehakikishwa kwamba Dr. William amekubali kutoa ushirikiano mkubwa sana na wana uhakika kwamba mpaka kufika asubuhi ya kesho watakuwa wameshampata Dastani ama watakuwa wameshapata mahali alipo ni wapi. Alikuwa anazungumza pale Dr. Enoch. Basi hizo ni taarifa njema sana mume wangu, na ninaamini kabisa kwamba mara baada ya Dastani kupatikana kichwa chako kitatulia. Mimi sipendi kabisa kukuona ukiwa katika hali kama hii ya mawazo mengi kusema ukweli. Kusema kweli kabisa mke wangu, moyo wangu atakuwa na amani sana endapo nikisikia kwamba Dastan amepatikana. Alikuwa anazungumza vile Dr. Enoch. Basi sogea karibu mfalme wangu. Hebu tuzame katika dunia yetu na kusahau kabisa matatizo yote ambayo yanatuandama. Alikuwa anazungumza pale Dr. Mboki kwa sauti laini na kumvuta Dr. Enoki na kumbusu, akaanza kumfanyia utondo wote wa kimahaba. Licha ya mawazo mengi ambayo alikuwa nayo Mheshimiwa Rais Dr. Enoki, lakini alipandisha mashetani yake na kuanza kutoa ushirikiano mkubwa kwa mke wake, na muda mfupi baadaye wakazama kwenye huba. Kilikuwa ni kiputi ambacho kilidumu zaidi ya dakika 25, lakini ulikuwa ni mchuano mkali kweli kweli, na walipomaliza Dr. Enoki alikuwa amechoka mno. Dakika chache mara baada ya kipote kumalizika, alijikuta alikuwa anapitiwa na usingizi mzito. Dr. Mboki akamfunika vizuri mumewe na kisha alichukua simu yake na kutoka na kwenda chooni, akazitafuta namba fulani na kisha kuzipiga. Hello Madam First Lady, ilizungumza vile sauti ya mwanamume upande wa pili wa simu ile. Sikiliza vizuri kabisa Salvatore. Nimepata taarifa kutoka kwa rais muda mfupi uliopita kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Dr. William. Ni daktari mkuu kabisa wa gereza la Makubero na ni rafiki mkubwa sana wa Dastani ambaye kwa sasa anahojiwa na inasemekana kwamba mtu huyo kuna uwezekano mkubwa sana anafahamu mahali aliko Dastani ni wapi. Na jambo jingine ni kwamba usiku huu Dastani amempigia simu huyo daktari na kisha wamezungumza. Hii ni hatari kubwa sana Salvatore, kwa sababu hao jamaa wanaweza wakafuatilia na kujua simu hiyo imepigwa kutokea wapi na hivyo kuhatarisha kabisa usalama wake. Alikuwa anazungumza pale Dr. Mboki. Unasema kwamba Dastan amepiga simu? Aliuliza pale kwa sauti ya mshtuko kweli kweli Salvatore. Ndio Salvatore. Hamkumweleza kwamba asiwasiliane na mtu yoyote ule wakati yuko huko Arusha? Tulimwelekeza kila kitu maadamu, lakini nashangaa ni kwa nini amepuuza na kuamua kuwasiliana na huyo rafiki yake. Kuna jambo moja tu la kufanya kwa sasa hivi. Na mnakusikiliza vizuri kabisa madam.
Dastani anatakiwa kurejea Dar es Salaam haraka sana iwezekanavyo usiku wa leo. Tuma ndege haraka kwenda kumchukua Arusha na kumleta Dar es Salaam. Usiku huu wa leo anatakiwa kumwokoa Dr. William mahali ambako ameshikiliwa, na kabla asubuhi haijafika anatakiwa kurejea tena Arusha kuendelea na kazi yake ambayo ametumwa. Lakini Salvatore, sitaki sababu zozote zile. Fanya mpango wa ndege haraka sana iwezekanavyo iende kumchukua Arusha Dastani sasa hivi na imlete Dar es Salaam, na kabla mapambazuko hayajafika wameshamaliza kazi ya kumkomboa huyo Dr. William, na kisha rejea tena Arusha kuendelea na kazi. Dr. William anashikiliwa katika ofisi za Chita. Mkichelewa kumwokoa mtawapatia nafasi ya kujua mahali aliko Dastani ni wapi, kwa sababu naamini kabisa kwamba huyo daktari atakuwa anateswa sana na ataweza kusema ukweli kila kitu ambacho anakijua kuhusu Dastani. Dastani akikamatwa, juhudi zetu zote za muda mrefu zitakuwa bure tu. Kwa hivyo kwa gharama zozote hakikisheni kwamba hilo halifanyiki. Alikuwa anazungumza pale Dr. Mboke na kukata simu, akarejea chumbani na kumkuta Dr. Enoch alikuwa na koroma. Bwana, kumbe mke wa rais naye yumo kwenye hili kundi eh? Anamsaliti kabisa mumewe. Hatari kweli kweli. Tukielekea sasa huko jijini Arusha, Tanzania, mlango wa chumba alimolala Dastani uligongwa kwa nguvu na kwa haraka akainuka na kisha kuchukua bastola yake ambayo hii ilikuwa pembeni na kisha kuusogelea mlango. Nani? Aliuliza vile swali Dastani, na huku alikuwa tayari kukabiliana na jambo lolote lile. Fungua mlango wa Ivan, ni mimi, ilijibu vile sauti nzuri kabisa mwanamke. Salha? Aliuliza vile Ivan. Fungua mlango bwana Ivan, alizungumza vile Salha, na Dastan akafungua mlango. Vipi, kuna tatizo limetokea Salha ama? Aliuliza vile Dastani. Ivan, vaa nguo zako haraka kwa sababu natakiwa kwenda Dar es Salaam sasa hivi hapa, alizungumza vile Salha na kumshtua kweli kweli Dastani. Dar es Salaam? Ndio, unakwenda Dar es Salaam sasa hivi. Kuna kitu gani tena Dar es Salaam? Nani anataka mimi nielekee Dar es Salaam? Usiulize maswali mengi Ivan. Vaa nguo zako haraka na tunaondoka sasa hivi kuelekea Dar es Salaam. Nani anataka mimi nielekee Dar es Salaam? Nimepewa maelekezo na Waziri Salvatore kwamba unatakiwa kuelekea Dar es Salaam haraka sana sasa hivi. Kazi yangu sio kuhoji ni kwa nini, bali kazi yangu ni kutekeleza amri ya mkuu wangu, kwa hivyo sihitaji maswali mengi Ivan. Vaa nguo zako na kisha tunaondoka sasa hivi. Sasa naondoka na usafiri gani usiku usiku kama huu? Tayari ndege imeshatuma kwa ajili ya kuja kukuchukua. Alikuwa anazungumza vile Salha, na Dastani alivaa nguo zake na kuchukua begi lake dogo. Waliingia katika gari la Sara na kisha waliondoka. Kwani wewe ni nani Ivan? Aliuliza vile swali Salha. Dastani alitabasamu na kisha kujibu, ni vizuri kama endapo utanifahamu vizuri zaidi kiundani mimi ni nani. Alizungumza vile Dastani, na safari ilikuwa inaendelea kimya kimya tu. Walifika kwenye uwanja wa ndege wa Arusha na Salha alipita katika geti la upande ambako wanapita viongozi, akaonyesha kitambulisho chake kwenye geti, akaruhusiwa kupita na kisha waliingia ndani ya uwanja mpaka katika maegesho maalumu. Waliegesha gari na kushuka. Salha alifunga gari lake na kisha kumuongoza Dastani kuelekea katika mojawapo ya ndege ambayo hii ilikuwepo pale uwanjani kwenye maegesho. Salha ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kupanda ngazi na kuingia kwenye ndege. Karibu sana kwenye ndege ya Ivan, alizungumza vile Salha, na Dastani alipanda kwenye ndege haraka haraka na kisha kuingia. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho alikuwa amekishuhudia humo ndani ya ndege ilikuwa ni sura iliyojaa hasira kweli kweli ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Salvatore Augustine. Mheshimiwa Waziri Dastani alikuwa anataka kumsemesha kitu waziri Salvatore, lakini akamwahi na kisha kumzuia pale pale. Kaa kwenye siti ya Ivan. Ndege iko tayari kwa ajili ya kuondoka. Dastani aliketi kwenye siti na kisha kufunga mkanda. Sarah naye akajifunga mkanda na ndege ilianza kuondoka taratibu na kisha ilipaa kuelekea huko Dar es Salaam. Ndege ilipokaa sawa huko angani, waziri wa mambo ya ndani Salvatore Augustine alimuita Dastani na kisha alimtaka akae katika kiti cha pembeni yake. Salvatore alimtazama Dastani kwa dakika mbili na kisha akauliza swali kwa ukali. Ivan, ni kwa nini umekwenda kinyume na maagizo ambayo ulipewa?
Mheshimiwa Waziri, sijakwenda kinyume kabisa na maagizo. Nimefanya jambo gani la tofauti Mheshimiwa Waziri? Alikuwa anauliza vile Dastani. Hujui kitu ambacho umefanya sio? Aliuliza vile Salvatore. Hapana, mimi sifahamu kabisa mheshimiwa, alijibu vile Dastani, na Waziri Salvatore akamwita Sarah. Sarah, ni kwa nini ulimwacha Ivan akapiga simu? Nilikuonya mapema kabisa kwamba usimruhusu Ivan azungumze na mtu yote kwenye simu isipokuwa Kamelita ama mimi basi. Ni kwa nini ukapuuza maagizo yangu? Alikuwa anauliza vile swali Waziri Salvatore kwa sauti ya ukali kweli kweli. Naomba nisamehe sana mkuu. Aliniomba kwamba anahitaji kuzungumza na mtu wa muhimu sana, kuna taarifa alikuwa anazihitaji kutokea kwake. Kwa hivyo nikamsaidia kupata simu pamoja na laini mpya ambayo bado haikuwa imesajiliwa. Alipomaliza kuwasiliana na mtu wake, laini hiyo ikaharibiwa kabisa na kutupwa mheshimiwa. Alikuwa anazungumza pale Sara. Umeniudhi sana kwa hili ambalo umefanya Sara. Ninakuomba siku nyingine usithubutu kabisa kupuuza maagizo na maelekezo yangu ambayo nakupatia. Nikisema kitu fulani kinaenda hivi, basi kiende vile ambavyo mimi nataka. Sijui unanielewa vizuri Salha? Nimekuelewa vizuri kabisa mkuu. Sintarudia tena kufanya makosa katika jambo kama hili tena. Alikuwa anazungumza vile Salha, na kabla Waziri Salvatore hajazungumza chochote, Dastani alizungumza. Mheshimiwa Waziri, naomba usimlaumu kabisa Salha, kwa sababu mimi ndiye ambaye nilimsisitiza nisaidie kutafuta simu kusudi niweze kuzungumza na rafiki yangu Dr. William ambaye yuko kisiwani. Lengo langu lilikuwa ni kutaka kujua kinachoendelea kule gerezani pamoja na hali ya mzee Alfredo pia inaendeleaje. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Hivyo ninakuonya tena leo kwamba usithubutu kabisa kwenda kinyume na maagizo ambayo unapewa. Na sio kwamba hatupende upige simu ama wasiliane na watu wako wa karibu, lakini tunafanya hivi kwa ajili ya kukusaidia wewe mwenyewe ili kusudi uweze kuwa salama zaidi. Na kwa hili ambalo umefanya usiku wa leo la kupiga simu kwa Dr. William, tayari limeshaleta matatizo makubwa sana. Nataka nikufahamishe kwamba Dr. William amekamatwa na anashikiliwa na watu sehemu fulani. Hivi sasa anateswa na kuna kitu kimoja tu ambacho anataka kutokea kwake, ambacho ni mahali ambapo wewe ulipo tu basi. Wanaamini kabisa kwamba Dr. William anafahamu mahali ulipojificha wewe ni wapi. Na hivyo tunavyozungumza tayari wameshaanza kuifuatilia simu ile ambayo ulipiga kujua ilipigwa kutokea wapi. Na kwa taarifa yako ni kwamba hawa jamaa wako na mtandao mkubwa sana, na endapo wakijua kwamba simu ile ilipigwa kutokea Arusha, basi watakufuata huku kwa Arusha. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Waziri Salvatore alinyamaza na kuinuka na kuchukua chupa ya pombe kali katika mkoba na kutoa kifuniko na kupiga funda kubwa, na kisha alimgeukia Bwana Dastani. Ivan, hiki kitu ambacho umekifanya kimetuingiza wote katika matatizo makubwa sana. Na sasa kuna kazi ambayo unatakiwa kwenda kuifanya Dar es Salaam usiku huu wa leo. Na kama usingepuuza maelekezo ambayo ulipewa, hivi sasa ungekuwa umelala usingizi mzuri kabisa ukijiandaa kwa ajili ya siku ya kesho. Lakini itakulazimu kukesha macho usiku wa leo ukifanya hii kazi. Hili ni fundisho kwamba siku nyingine ukiambiwa usifanye kitu fulani basi uwe mtiifu. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya msisitizo kweli kweli Waziri Salvatore. Mheshimiwa Waziri, sikuwa na lengo baya kabisa kutaka kuwasiliana na Dr. William. Yule ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na lengo langu ni kujua tu maendeleo yake basi pale kisiwani, na nilikuwa nahitaji pia kujua maendeleo ya mzee Alfredo pia basi. Alikuwa anazungumza vile Bwana Dastani. Ivan, ninarudia tena kukuambia kwamba hutakiwi kuwasiliana na mtu yoyote ule zaidi yangu mimi ama Kamelita basi. Ungejua nguvu kubwa inayotumika kukusaka usingethubutu kabisa kufanya kama hivi ambavyo umefanya. Polisi wamesambaa kila kona ya jiji, usiku na mchana wanakutafuta wewe. Kila chombo cha ulinzi ambacho nakijua wewe hapa Tanzania kimepewa taarifa zako na wameungana kukutafuta wewe. Umeweza kusafiri kuja Arusha na unaweza kwenda sehemu yoyote Tanzania na kufanya shughuli zako, ni kwa sababu uko na watu kama sisi ambao tunatumia uwezo wetu wote kuhakikisha kwamba huingii katika matatizo. Kwa hivyo unatakiwa kufuata maelekezo yetu pekee, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukusaidia endapo utaingia kwenye matatizo zaidi yetu sisi hapa. Na tayari umekwisha tengeneza tatizo kubwa sana pale ulipokubali kumsaidia Dr. Alfredo kupeleka ujumbe mahali ambako alikuwa amekuelekeza. Na sitaki usababishe tena matatizo mengine. Fuata maelekezo yetu. Maliza shughuli zako uondoke salama kabisa, uendelee na maisha yako mengine. Sijui unanielewa vizuri kabisa kile ambacho nazungumza Ivan?
Alikuwa anauliza vile maswali Waziri Salvatore. Nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Waziri, na naomba nisamehe sana kwa hili ambalo nimelifanya, na nakuahidi kabisa kwamba halitaweza kujirudia tena. Alikuwa anajibu vile Dastani. Vizuri, alizungumza vile Waziri Salvatore, na kisha alikunywa tena funda jingine la pombe na kuzungumza. Kazi unayokwenda kuifanya Dar es Salaam usiku wa leo ni kumwokoa rafiki yako Dr. William kutoka kwa watu ambao wanamshikilia. Hivi sasa anahojiwa vikali sana, na kwa taarifa ambazo tumepata ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana akauawa. Alikuwa anazungumza vile Salvatore. Mnaofahamu hao watu ambao wamemshikilia Dr. William? Mnafahamu mahali alipo Dr. William? Dastani alikuwa anauliza vile maswali dabo dabo. Ndio, tunafahamu mahali alipo Dr. William, na watu wanaomshikilia pia tunaofahamu. Lakini kazi yako ni moja tu, kwenda kumwokoa Dr. William peke yake. Ni akina nani ambao walimteka Dr. William? Na kama ameweza kuwafahamu basi itakuwa ni rahisi sana kumsaidia Dr. Alfredo, kwa sababu hao watu ndio wale wale ambao wanamfuatilia na wao ndio ambao walikuwa wanataka kuniua mimi. Ivani, sahau kabisa kuhusu mzee huyo, hatuhusu kabisa sisi. Alikuwa anazungumza vile Waziri Salvatore kwa sauti ya ukali. Masuala ya mzee Alfredo hayakuhusu kabisa wewe. Kwa hivyo tafadhali sana yaache kama yalivyo. Fanya ile kazi ambayo unaelekezwa kufanywa tu basi. Sijui tunaelewana Ivan? Alikuwa anauliza vile Waziri Salvatore. Mimi nakuelewa vizuri kabisa mkuu wangu, lakini kuna jambo kubwa sana ambalo hamlifahamu kuhusu mzee Alfredo. Pamoja na kwamba yuko gerezani kwa muda mrefu anatumikia kifungo cha maisha, lakini bado watu hao wamekuwa wakimfuatilia kuhakikisha kwamba haonani kabisa na mtu yoyote wa familia yake. Alipofanikiwa tu kunipatia ujumbe ule niupeleke mahali ambapo alikuwa amenielekeza, tayari walikuwa wameshafahamu na kuanza kuniandama. Hivi sasa natafutwa sana kila mahali, lakini chanzo chake ni ujumbe ule ambao nilipewa na Dr. Alfredo. Wanataka kufahamu ule ujumbe nilimpatia nani, na lengo lao wanataka wamuue. Ni kwa nini hawataki Alfredo awasiliane na aonane na watu, hasa familia yake? Na kuna kitu gani ambacho anakihofia mkuu? Mimi binafsi naamini kabisa kwamba lazima kuna jambo kubwa tu. Sitaki kujiingiza katika jambo hilo, lakini kuna umuhimu wa kufahamu kilichojificha nyuma ya pazia. Kwa hivyo kama mtaona kwamba inafaa, basi naomba sana tuweze kujua pia jambo hilo, kwa sababu nyinyi ndio waajiri wangu. Alikuwa anazungumza pale Dastani, na Waziri Salvatore akaonekana kutafakari kidogo na kisha akauliza, ujumbe aliokupatia mzee Alfredo ulikuwa unasemaje? Na alikuwa anataka ufikishe wapi? Ujumbe alionipatia mzee alinielekeza na upeleke kwa padre mmoja anaitwa Padre Tadei Ambrosi, na yeye amkabidhi Mariana. Nilijaribu sana kumdadisi kusudi nimfahamu huyo Mariana ni nani, lakini akanijibu kwamba kumkaribia Mariana ni hatari sana. Ujumbe ule ulikuwa unasema tu kwamba nimebakiza siku nyingi kwa ajili ya kuishi, kwa hivyo naomba tuonane kabla sijafa. Mheshimiwa Waziri, hali ya yule mzee kiafya sio nzuri kabisa hata kidogo. Anasumbuliwa na saratani ya uti wa mgongo na hana muda mrefu kabisa kuendelea kuishi. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho kinapaswa kujulikana kutokea kwake, muda wa kujua ndio huu hapa. Kuna mambo mengi sana ambayo anayajua yule mzee, lakini hataki kabisa kuyasema kwa sababu ya hawa jamaa ambao wanamchunga usiku na mchana. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Unasema kwamba alikuelekeza upeleke ujumbe kwa Padre Tadei Ambrose? Aliuliza vile swali Waziri Salvatore. Ndio mheshimiwa. Akanitaka nimtafute Padre Tadei nimpatie ule ujumbe ambao alinipatia mimi. Alizungumza vile Dastani. Maelezo yale yakaonekana kumshtua kidogo Waziri Salvatore. Alitoa simu yake na kisha kufungua sehemu ya picha. Akafungua picha ambazo alikuwa ametumiwa asubuhi na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Zilikuwa zinamuonyesha padre mmoja alikuwa amekufa na mwili wake umechakazwa kwa risasi vibaya mno. Nimepokea taarifa asubuhi ya leo kwamba kuna padre mmoja amevamiwa kanisani na majambazi. Walikuwa wanataka kuiba sadaka kanisani na wakamua kwa risasi na kisha wakakimbia. Jina lake huyo padre pia ni Padre Tadei. Mungu wangu, Padre Tadei amefariki? Aliuliza pale swali Dastani kwa mshtuko mkubwa kweli kweli. Ndio, amemuua leo asubuhi. Hao waliomuua sio majambazi bali ni watu ambao wanamfuatilia Dr. Alfredo Kitwe, na tayari wameshajua kwamba nimewasiliana naye na kumpatia ujumbe kutoka kwa Dr. Alfredo.
Kwa hivyo nimeshaanza kuona hatari gani ambayo yuko nayo mzee Alfredo kule gerezani, na hata mtu ambaye alipaswa kupokea ule ujumbe kutoka kwa Padre Tadei ambaye ni Mariana pia. Hawa watu wanafanya kila ambalo wanaweza kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote anayeweza kuonana na mzee Alfredo. Na na wasiwasi sana wanaweza wakamua kabisa mzee ule muda wote kuanzia sasa. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Ivan, umenifumbua macho kweli kuhusu jambo hili. Nafikiri kuna muhimu wa kulitazama pia. Wewe utaendelea tu na shughuli zako kama kawaida, na mimi nitafanya uchunguzi wangu mdogo tu kuhusu hili jambo, alafu nitakueleza nini ambacho unaweza kufanya. Alikuwa anazungumza vile Waziri Salvatori. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kunielewa. Nina uhakika mkubwa kabisa kwamba kuna jambo kubwa sana ambalo limejificha hapa katikati. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Tuachane na hilo kwa sasa, tujielekeze katika kazi kubwa ya kumwokoa Dr. William. Lakini mheshimiwa, naona pia tumeongozana na Salha hapa. Nitakuwa naye kwenye hiyo kazi ama? Aliuliza vile swali Dastani. Ndio Ivan, nimemchukua kusudi ya kusaidia katika kazi hiyo. Ni kazi ya hatari sana hiyo, kwa hivyo napaswa kuwa na mtu wa kukusaidia, na mtu huyo nimeamua awe Salha. Salha ni nani mheshimiwa waziri? Anaweza kweli kupambana huyo mwanamke? Alinieleza kwamba alishawahi kuwa askari hapo mwanzo. Alizungumza vile Dastani. Sara ni mwanamke jasiri sana na ana uwezo mkubwa sana. Ni kweli kabisa alishawahi kuwa askari hapo mwanzo, lakini alifukuzwa kazi mara baada kuwa bila kukusudia. Ninaufahamu vizuri kabisa uwezo wake, na ndio maana nikampeleka nje ya nchi kwa ajili ya mafunzo zaidi ya ukachero, na amefuzu vyema kabisa, na ndiyo ninayemtuma sana katika shughuli zangu nyingi za ukanda huu wa kaskazini mwa Tanzania. Namwamini sana, kwa hivyo usiwe na wasiwasi kabisa Bwana Ivan. Ana uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo makubwa yatakayokushangaza hata wewe. Alikuwa anazungumza vile Waziri Salvatori. Ulipita ukimya mfupi na kisha Dastani aliuliza swali. Samahani Mheshimiwa Waziri, kuna jambo nilikuwa nahitaji kulijua. Uliza tu Ivan. Ni kitu gani kibaya ambacho alishawahi kukifanya Dr. Alfredo Kitwe mpaka akafungwa maisha gerezani? Rais wa nchi, unajua kufungwa gerezani maisha lazima kuna sababu kubwa sana aliifanya. Unaweza kunipatia picha ya jambo hili ambalo alilifanya mzee Alfredo Kitwe? Aliuliza vile swali Dastani. Dastani, nakuomba usiumize kabisa kichwa chako katika mambo yasiyokuhusu. Elekeza akili yako katika kazi ambayo umepewa basi. Alizungumza vile Waziri Salvatori. Hakukuwa na mazungumzo mengine mara baada ya hapo. Kila mtu alikuwa anawaza tu jambo lake kichwani. Majira ya saa 7:38 za usiku waliwasili katika uwanja mdogo wa ndege wa hospitali ya Jumina, ambao ndio wanamiliki ndege zao binafsi za kukodi. Mlango ulifunguliwa na Waziri Salvatori akawa wa kwanza kabisa kushuka, alifuatiwa na Dastani pamoja na Sarha. Tayari magari mawili yalikuwa yamejipanga vizuri kabisa. Salvatori alifunguliwa mlango na kisha akaingia katika gari lake na kuwataka Dastani pamoja na Sarha nao waingie, na kisha wakaondoka pale uwanjani. Hakukuwa na mazungumzo yoyote ndani ya gari hadi walipofika katika nyumba moja iliyokuwa na rangi nyeupe. Geti la nyumba ile likafunguliwa na magari yale yakapita na kuingia ndani. Waziri Salvatori akawataka akina Dastani washuke na kisha akawaongoza wakaingia mpaka ndani. Sebuleni hakukuwa na mtu yoyote ule. Walipita tu na kuelekea katika chumba kimojawapo kikubwa ambacho hiki kilikuwa na mitambo kadhaa pamoja na kompyuta kadhaa. Salvatori akawataka Dastani pamoja na Sarha waketi. Ndani ya kile chumba kulikuwa na watu wanne walikuwa wanaendelea tu na shughuli zao katika kompyuta. Na hapa ni wapi kwani? Dastani akajikuta alikuwa anamuuliza vile swali Salha. Hata sijui, alijibu vile Salha kwa sauti ndogo. Salvatori ambaye huyu alikuwa ametoka nje akarejea mle chumbani na kuwataka wale jamaa waache kuanza shughuli zao na wamsikilize. Nimetoka Arusha na kuwaleta watu ambao watakwenda kuingia ndani ya jengo ambalo linatumiwa na kikundi cha Chita. Huyu hapa anaitwa Ivan na bidada pale anaitwa Salha. Salvatori alifanya utambulisho na kisha aliendelea. Nataka kufahamu, je, mmeshafanikiwa kuipata ramani ya jengo lile lote? Aliuliza vile swali Salvatori. Mheshimiwa Salvatori, hatujafanikiwa kuipata ramani ya jengo lile, lakini tu tumefanikiwa kuzipata picha za kutosha za hilo jengo kutokea nje kabisa, ambazo tunaamini kabisa kwamba zinaweza kusaidia watu wetu kuingia ndani vizuri.
Alizungumza vile mmoja kati ya wale jamaa. Waziri Salvatori akamgeukia Dastani. Kabla ya kuja Arusha niliwaachia hawa vijana wangu kazi ya kuitafuta ramani ya jengo alimo Dr. William kusudi iwe rahisi kwenu kuweza kuingia. Lakini kama mlivyosikia tu wenyewe hapa ni kwamba hawajafanikiwa kuipata hiyo ramani. Kwa hivyo inabidi kubuni namna nyingine ya kuwawezesha kuingia ndani ya hilo jengo ambalo liko na ulinzi mkali sana wa mitambo ya kisasa kabisa ya ulinzi. Alikuwa anazungumza vile Salvatori. Lakini Salvatori, mimi nahitaji kufahamu nani anamiliki jengo hilo? Aliuliza vile Dastani. Sitaki kulizungumzia swala hilo, lakini nitakuelekeza kwa ufupi tu ili kusudi upate picha kamili. Kuna kikundi cha siri kinaitwa Chita ambacho kina watu wachache lakini hatari sana. Hiki ni kikundi kidogo chenye kazi ya kuua na inasemekana kwamba kiko chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndiye anayekitumia kufanikisha mambo yake mbalimbali binafsi. Unasema kwamba hicho kikundi kinafanya kazi kwa maelekezo ya rais? Aliuliza vile swali Dastani. Ya, hizo ni taarifa ambazo tulizo nazo kwamba wanafanya kazi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Alizungumza vile Salvatori. Sura ya Dastani ilibadilika ghafla mara baada ya maelezo hayo ya Waziri Salvatori. Sasa ndio nimeshaanza kupata picha kamili ya nini ambacho kinaendelea. Yale mateso yote ambayo anayapata mzee Alfredo kule gerezani ni kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Dr. Alfredo amefungwa kifungo cha maisha gerezani kutokana na shinikizo la rais. Na ninaamini kabisa pia kwamba ndiye anayetoa maelekezo kwamba asiruhusiwe kabisa kuonana na mtu yoyote ule. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba kuna jambo ambalo analo Dr. Alfredo Kitwe ambalo hawa watawala wanaogopa sana naweza akalisema. Na ndio maana hawataki kabisa aonane na mtu yoyote ule, hasa familia yake. Alikuwa anawaza vile tu Dastani. Ivan, aliita vile Waziri Salvatori na kumtoa Dastani kwenye mawazo. Sorry mheshimiwa. Please focus Ivan. Alizungumza vile Waziri Salvatori. Naomba nipewe ramani ya jiji zima la Dar es Salaam kusudi nione mahali lilipo hilo jengo la Chita. Alizungumza vile Dastani. Kennedy, naomba tuonyeshe ramani mahali ilipo jengo. Alizungumza vile Waziri Salvatori, na Kennedy akabonyeza kompyuta yake na katika runinga kubwa ukutani kukatokea ramani ya jiji lote la Dar es Salaam. Alitoka kwenye kompyuta yake na kisha kuelekea katika runinga ile kubwa. Hiki ndio kipande cha ramani ya jiji la Dar es Salaam. Na jengo ambalo tunalitafuta sisi ni hili hapa. Ni jengo la ghorofa 4. Na kwa uchunguzi tuliofanya, jengo hili limezungukwa na majengo kadhaa makubwa. Upande wa mashariki kuna jengo la ghorofa 2. Sorry kidogo. Alizungumza vile Dastani na kumkatisha Bwana Kennedy ambaye huyu alikuwa anatoa maelekezo kuhusiana na hilo jengo ambalo alikuwa amepanga kulivamia. Nahitaji kuziona hizo picha za hilo jengo ambazo mmezipiga usiku huu wa leo. Alizungumza vile Dastani, na zile picha zikawekwa kwenye runinga na kisha alisogea karibu na kuzitazama kwa muda. Nafikiri tunaweza kuingia ndani ya hile jengo kwa kupitia juu. Picha hii iliyopigwa kutoka kwenye jengo la jirani ambayo ni hoteli yenye ghorofa 6 inaonyesha kuna alama ya H hapa juu. Inamaanisha kwamba hata helikopta inaweza kutua juu ya jengo hili. Alikuwa anazungumza vile Kennedy. Hapana, tutaweza kabisa kutumia njia ya juu kwa sababu tunahitaji helikopta. Na lazima watasikia sauti ya helikopta wakati itakapokuwa inatua kwa juu. Kwa hivyo tutatumia njia ya chini tu. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Lakini picha inaonyesha upande wa chini kumefungwa kabisa kila mahali. Kuna ukuta mkubwa sana na juu ya ukuta huo kuna nyaya za umeme. Lakini pia kuna kamera kadhaa za ulinzi, kwa hivyo kunakuwa na ugumu mkubwa sana kuingia kupitia chini. Alikuwa anazungumza vile Kennedy. Sasa hivi ndivyo ambavyo tutaamua kufanya. Alizungumza vile Dastani na wote wakawa makini kumsikiliza. Tuna muda mfupi sana umebaki kabla mapambazuko kuingia ndani ya hili jengo na kumwokoa Dr. William. Kwa hivyo tunataka kufanya mambo kwa haraka sana na kwa makini mkubwa sana. Nimesema kwamba tutaingia ndani ya hili jengo kupitia chini. Waziri Salvatori alifanya kila ambalo naweza kuhakikisha kwamba tutakapokaribia jengo hilo umeme uzimike katika eneo lote. Na wewe ni waziri wa mambo ya ndani. Naamini kabisa kwamba hili liko ndani kabisa ya uwezo wako. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Naweza kulifanikisha hilo ndio, kwa sababu mkurugenzi wa shirika la umeme ni mtu wangu wa karibu sana, Nitampatia maelekezo na atatekeleza vizuri tu. Alikuwa anazungumza vile Waziri Salvatore. Vizuri. Na mara baada ya umeme kukatika na eneo lote kuwa giza, sisi tutaingia ndani tu haraka bila wao kufahamu, kwa sababu hakuna kitakachokuwa kinafanya kazi. Ni vipi kama watakuwa na generator la kuzalisha umeme na likawaka kwa haraka sana mara tu umeme utakapokatika? Naamini kwamba hawezi kukosa generator wa watu kwa sababu wanafanya kazi kwa saa 24. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kennedy. Nisikilizeni mimi kila mmoja hapa. Alizungumza vile Dastani, na huku alikuwa anaonekana kama alikuwa amekasirika hivi. Mmenichukua kutoka Arusha kunileta hapa Dar es Salaam kuja kufanya hii kazi. Kwa hivyo mtafuata kila kitu ambacho mimi nitakuwa nahitaji. Tunakwenda kufanya hii misheni kwa maelezo yangu mimi. Kuna yote mwenye tatizo na hilo? Aliuliza pale swali Dastani, na wote wakawa kimya tu. Dastani akaendelea kuzungumza. Tutaingia ndani ya hili jengo kwa kupitia chini kama ambavyo nimesema. Na kwa mujibu wa picha ambazo mmepiga leo usiku, jengo hili limepatikana na jengo la hoteli. Kwa hivyo hakuna ambaye atatutilia shaka kabisa kuonekana karibu yake, kwa sababu tutapita kama vile tunaelekea huko hotelini. Na tukifika tu eneo lile ndipo sasa umeme utazimwa, na ninawahakikisha kwamba sekunde umeme utakapozimwa mimi tayari nitakuwa ndani. Kwa hivyo msiwe na hofu yoyote ile. Mara baada ya kuruka ukuta na kuingia ndani, mimi pamoja na Salha tutajua nini cha kufanya. Na msiwe na wasiwasi kabisa, hata kama wana generator lazima tumkomboe Dr. William. Waziri Saravato aliweka mipango yako sawa sawa, ili kusudi tukifika eneo lile tutakujulisha, na muda huo huo umeme ukatwe eneo hilo lote. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Basi sawa Ivani, nitafanya kama ambavyo nataka wewe, kwa kuwa nimekukabidhi wewe jukumu hili la kumwokoa Dr. William. Hakikisha kabla jogoo halijawika la kwanza, Dr. William au ameshapatikana. Vizuri. Salha, wewe utakuwa jamaa yangu muda wote, na utafanya kama vile ambavyo mimi nitakuwa nakuelekeza ufanye. Usiende tofauti kabisa na maelekezo yangu, labda pale ambapo itakapokubidi. Alizungumza vile Dastani, na Waziri Salvatore akamwagiza mmoja kati ya wale vijana wake awapeleke Dastani pamoja na Salha katika chumba cha silaha. Hakikuwa ni chumba kikubwa sana, lakini kilikuwa kimejengwa kiustadi sana na kulifunguliwa namba maalum. Ndani ya chumba hicho kulikuwa na silaha nyingi kwelikweli. Dastani pamoja na Salha wakachukua silaha na vifaa ambavyo waliona kwamba vingeweza kuwafaa katika shughuli ambavyo Dastani pamoja na Salha walichukua silaha pamoja na vifaa ambavyo hivi waliona kwamba vingewafaa katika shughuli ambayo walikuwa wanakwenda kuifanya, na kisha walitoka. Vipi, nyote mko tayari? Aliuliza vile Waziri Salvatore. Tuko tayari waziri. Tunahitaji mtu mmoja wa kutupeleka mahali hapo tu basi. Alizungumza vile Dastani, na Salvatore akamtaka mmoja kati ya wale vijana wake awapeleke akina Dastani katika ofisi za jarida la Beautiful Tanzania. Bila kupoteza muda, Dastani pamoja na Salha wakaingia kwenye gari na kuondoka. Vipi, unaogopa? Dastani alimuuliza vile Salha wakati wakiwa njiani. Sio sana, kidogo tu. Umeshawahi kushiriki kwenye mapambano ya silaha hapo kabla? Ndio, nimeshawahi kukabiliana na majambazi 7 nikafanikiwa kuua 4 na wengine wakakimbia. Ni tukio ambalo siwezi kabisa kulisahau katika maisha yangu yote. Wenzangu walikuwa na silaha nzito sana za kivita na mimi nilikuwa na bastora ndogo tu mbili, lakini nikatumia ujuzi wangu wote nikapambana nao na kisha nikawashinda. Alizungumza vile Salha. Basi usiku hii inawezekana kabisa kwamba ilikuwa ni tukio lako jingine tena ambalo hautaweza kabisa kulisahau katika maisha yako yote. Hawa watu ambao tunaofuata ni watu hatari sana na wana ujuzi mkubwa sana. Kosa dogo tu linaweza kugharimu uhai wetu. Kwa hivyo umakini mkubwa sana unatakiwa. Tunakwenda kuvamia jengo ambalo hatulifahamu kabisa limekaa vipi ndani. Kwa hivyo akili nyingi kwelikweli zinahitajika. Ninachokusisitiza ni kwamba usifanye kitu chochote bila maelekezo yangu. Sijui unanielewa vizuri kabisa Salha? Nimekuelewa Ivan, alijibu vile Salha, ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na uoga kweli kweli. Kuna huyu ambaye tunakwenda kumwokoa ni nani? Salha aliuliza vile swali. Anaitwa Dr. William, ni rafiki yangu mkubwa sana, alijibu vile Dastani, na safari ilikuwa inaendelea tu kimya kimya. Barabara nyingi za Dar es Salaam muda huu hazikuwa na magari usiku huu, kwa hivyo mwendo wa gari ulikuwa ni mkali tu.
Mara baada ya muda kidogo, dereva wa gari akawajulisha kwamba walikuwa wanakaribia kulifikia eneo ambalo walikuwa wanakwenda. Jiandae sasa Salha, Dastani alikuwa anamwambia vile Salha. Dereva akapunguza mwendo mara baada ya kuliona bango kubwa ambalo hili lilikuwa linawaka taa likisomeka Paradise View Hotel. Alikunja kuona kulia na kuifuata barabara nzuri ambayo hii ilikuwa na miti mizuri pembeni na taa za barabarani pia. Akakunja tena kushoto mara baada ya kulikuta bango jingine ambalo hili lilikuwa linaelekeza ilipo hoteli hiyo, na mita chache wakaanza kuiona hoteli ile ilikuwa na wakata nyingi za kupendeza. Jengo mnalokwenda ni lile pale. Dereva aliwaonyesha vile akina Dastani jengo la ofisi za jarida la Beautiful Tanzania ambalo hilo ndio lilikuwa ni jengo la wale vijana wa Chita. Walikuwa na kwenda kwa mwendo mdogo mdogo mpaka walipofika usawa wa jengo hilo. Kulikuwa na barabara ambayo ilikuwa imetenganisha Paradise View Hotel pamoja na ofisi za jarida hili la Beautiful Tanzania. Dereva akaifuata barabara hiyo ambayo ilikuwa imetenganisha majengo haya mawili, na huku alikuwa anamjulisha Waziri Servato alikuwa simu kwamba walikuwa wamefanikiwa kufika kwenye jengo hilo. Dastani pamoja na Salha tayari walikuwa wameshajiandaa wakisubiria tu umeme ukatwe. Sekunde chache dereva alipokata simu, umeme ukazima pale pale na eneo lote likawa giza. Dereva wa gari hilo alibaki mdomo wazi tu namna vile Salha pamoja na Dastani walivyotoka mle kwenye gari na kutoweka. Kilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua tu. Kama kima, Dastani akaruka na kushika kingo za ukuta, akajiegemeza kwa miguu yake kufika juu. Kwa wepesi wa hali ya juu kabisa alitoa mkasi mgumu kwenye mfuko wake na kisha kukata zile nyaya za umeme, na kisha alimpiga Salha mluzi mdogo ishara kwamba apande. Salha akaruka juu na Dastani akamshika mkono akamsaidia kupanda na wakarukia ndani bila kishindo kikubwa kutokea. Eneo la hoteli lilikuwa giza totoro kabisa. Dastani alifungua begi lake ambalo alikuwa amevaa mgongoni. Alitoa miwani maalum kwa ajili ya kuonea usiku. Alivaa na kisha kumtaka Salha naye afanye vile. Sasa waliweza kuona kwa urahisi kila kitu ambacho kilikuwa mbele yao. Kwa muda wa sekunde chache walijificha nyuma ya mnazi, walikuwa wanasoma mazingira tu. Ndani ya jengo kulionekana kwamba kulikuwa na mwangaza wa tochi za simu. Pale nje hapakuonekana kabisa mtu yoyote ule. Kulikuwa na magari kadhaa tu yalikuwa yameegeshwa. Na kwenda dirishani. Nataka kujua kuna watu wangapi katika eneo la chini. Alizungumza pale Dastani na kuondoka kwa kunyata mpaka kwenye dirisha kubwa ambalo hili halikuwa limefungwa. Alichungulia kwa tahadhari na kuona watu wanne walikuwa na simu zao, na mara sauti ya mwanamke ikasikika alikuwa anazungumza na mtu kwenye simu. Romeo jamani, wahi kawashe jenereta bwana, kuna giza kama kuzimu humu ndani. Alikuwa anazungumza pale huyo mwanamke kwa sauti ya kulalamika. Dastani alitembea kwa kunyata na kwa tahadhari kubwa. Salha naye alifika karibu na mahali ambapo alikuwa amesimama Dastani, akajificha pembeni ya gari. Dastani akamwona na kumfanyia ishara ya vidole vinne, yani alikuwa ameona watu wanne. Milio ya betri za kuhifadhia umeme kwa ajili ya kusaidia kompyuta kuhifadhi kumbukumbu pindi umeme unapokata ghafla ilikuwa nasikika na ilionekana wazi kabisa kwamba kulikuwa na kompyuta kadhaa pale sehemu ya chini. Dastani alimsikia tena yule mwanamke ambaye huyu alikuwa ndani alikuwa anazungumza. Asante Romeo, kawasha jenereta basi. Giza linatisha ile baba. Yule mwanamke alisikika alikuwa anazungumza vile. Mwangaza wa tochi ya simu ukaonekana ulikuwa unaelekea mlangoni. Dastani alitoka haraka haraka pale dirishani. Alikwenda kujificha nyuma ya gari ambapo alikuwepo Salha, na mlango ulifunguliwa. Akatoka mtu mmoja akiwa anazunguka nyuma ya jengo na huku alikuwa analalamika. Yaani kila siku mimi nawaeleza wajamaa kwamba jenereta linahitaji matengenezo kusudi liwe linajiwasha lenyewe pale umeme unapokata, lakini bado wanapuuzia tu. Umeme wa bongo haueleweki kabisa, muda wote unakata tu. Alikuwa anazungumza vile kwa kulalamika yule jamaa. Anakwenda kuwasha jenereta. Nafuata huko huko mimi, wewe baki hapa sawa. Alikuwa anazungumza vile Dastani na kupiga hatua kumfuata yule jamaa. Nyuma ya jengo lile kulikuwa na kibanda ambacho ndani yake ndio kulikuwa na jenereta. Wakati wale jamaa akiwa anafungua komeo la mlango, akasikia kitu kilikuwa kimeanguka pembeni yake. Aliogopa kweli kweli na kuacha kuufungua mlango, na kabla hajageuka akajikuta alikuwa amevamiwa na kukabwa kabali pale pale na kuwekewa bastola kichwani. Tulia hivyo hivyo na usijaribu kabisa kupiga kelele, alizungumza pale Dastani.
Kuna watu wangapi humo ndani? Aliuliza vile swali Dastani, lakini kabla hata hajajibu swali yule jamaa akajigeuza kwa namna ya ajabu kweli kweli na kumwangusha chini Dastani, na kisha kwa wepesi wa aina yake akachoma bastora na kumwelekezea Dastani. Wewe ni nani? Aliuliza vile. Dastani akiwa chini hajui afanye kitu gani. Akastuka mara baada ya kusikia mvumo wa risasi kutokea katika bastora ambayo hii ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti, na yule jamaa akaanguka chini pale pale. Ivan, inuka haraka hapo. Akasikia sauti ya Sarah ilikuwa inamwambia vile. Asante sana kwa kuniokoa Sarah. Jamaa tayari alikwisha nidhibiti huyo. Alizungumza pale Dastani na kuiokota bastora yake chini. Kuna chochote ambacho jamaa amekueleza? Hajanieleza chochote kile. Hao watu ni hatari sana, wana mafunzo makubwa sana. Umakini mkubwa sana unatakiwa katika kuwakabili. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Kwa sasa ni kitu gani ambacho kinafuata hapa? Salha aliuliza vile swali. Hapa inabidi tulitumie hili giza kuingia ndani. Na kuna watu wanne sehemu ya chini, na hawajui lolote kuhusu uwepo wetu hapa. Kwa hivyo tutawastukiza na kuwaondoa wote ili kusudi tupate nafasi ya kupanda juu. Inaonekana kwamba kuna watu wengi humo ndani. Alizungumza vile Dastani, kisha wakamvuta wale jamaa na kumwingiza katika banda lile la jenereta, wakalifunga na kisha kutembea kwa tahadhari mpaka kwenye mlango wa kuingilia ndani ambao huu ulikuwa wazi. Dastani alichungulia na kuona watu walikuwa wanne walikuwa kwenye kompyuta zao, walikuwa na hifadhi kumbukumbu kwenye hizo kompyuta. Akampatia ishara Salha kwamba wavamie ndani. Kwa pamoja waliingia ndani na wale jamaa wakasikia vishindo vya watu walikuwa wanaingia ndani, lakini kabla hata hawajajua watu waliokuwa wameingia ndani ni akina nani, zikavurumushwa risasi kutokea katika bastora mbili ambazo hizi zilikuwa zinapiga kimya kimya kutokana na kufungwa viwambo vya kuzuia sauti, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amefanikiwa kutamka kitu chochote kile. Wote wanne wakanyamazishwa kimya kimya kabisa. Dastani pamoja na Salha waliwahifadhi wale jamaa wote chini ya meza haraka haraka, na mara katika hoteli ya jirani taa zikawaka, na ilionyesha kwamba huko upande wa pili walikuwa wamewasha jenereta. Pembeni ya mahali ambapo walikuwa wale jamaa kulikuwa na mlango mkubwa wa kuingilia katika chumba kikubwa ambacho hicho kilikuwa na kompyuta zaidi ya 20, lakini hakukuwa na mtu yoyote ule. Kulikuwa pia na varanda ambayo hii mbele yake kulikuwa na ngazi ambayo hii ilikuwa imeelekea juu. Wakaifuata hiyo ngazi taratibu na kwa tahadhari kubwa. Walifika ghorofa ya kwanza juu, na kulikuwa na ukumbi mkubwa uliokuwa na meza kadhaa ambazo hizi zilikuwa na kompyuta, na kulikuwa na giza na hakukuwa na mtu yoyote ule. Walipanda na kuelekea ghorofa ya pili, na kulikuwa kimya kabisa. Wakati wanaelekea ghorofa ya tatu wakasikia sauti za watu walikuwa wanazungumza. Walipanda kwa tahadhari na kusikia vishindo vya watu walikuwa wanashuka ngazi na huku walikuwa wanazungumza. Ni kwa nini sasa Romeo hataki kupokea simu jamani? Kuna shida gani huko nje kwenye jenereta? Alikuwa anauliza pale mmoja kati ya wale watu wawili ambao walikuwa wanashuka kwenye ngazi. Inawezekana labda pengine jenereta halina mafuta ya kutosha, ndio maana limegoma kabisa kuwaka. Alikuwa anazungumza pale mwingine. Kama ndivyo sasa, ni kwa nini basi hataki hata kusema kama kuna shida? Aliuliza pale mwingine, na katika ukuta kulikuwa kunaonekana kwamba kulikuwa na mwanga wa tochi ya simu. Jiandae sasa, wanakuja. Tumuondoe mmoja, alafu akibaki mmoja atatueleza mahali alipo Dr. William ni wapi. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Lakini Ivan, hawa watu ni majasiri sana, na hata kama tukimwacha mmoja hatakuwa tayari kabisa kuzungumza chochote, na atatupotezea muda wetu bure tu hapa. Kwa hivyo tuwamalize wote ili kusudi tupate nafasi ya kupanda juu zaidi. Alikuwa anazungumza pale Sala, wakiwa wamejibanza mahali wakiwasubiria tu wale jamaa wawili wafike. Wale jamaa walishuka kwenye ngazi kwa kasi na hawakuhisi kama hatua chache mbele yao Israeli mtoa roho alikuwa anawasubiria. Waliwapita akina Dastani mahali ambako alikuwa amejificha na hawakunyanyua hata mguu kupiga hatua ya pili. Dastani pamoja na Salha wakajitokeza na kisha kuwasambaratisha kwa risasi. Kilikuwa ni kitendo cha ghafla kweli kweli ambacho hawakuwa wamekitarajia kabisa. Wote wawili walianguka mpaka chini na huku vichwa vyao vilikuwa vimefumuliwa na risasi. Na kisha waliondoka wote wawili wakajibanza kimya kimya kusikilizia kama kuna mtu mwingine alikuwa anashuka, lakini kulikuwa kimya kabisa. Kuko shwari kabisa huku. Tupande juu sasa, alizungumza pale Dastani, na kisha walipanda ngazi taratibu kwa tahadhari kubwa kuelekea ghorofa ya 4 ambako alikuwa amesikia milio ya betri za kompyuta.
Ghorofa hii ya 4 ilikuwa ni tofauti na zile nyingine za chini. Hii ilikuwa na ofisi ambazo zilikuwa zimetenganishwa kwa vioo. Kwa kutumia miwani ile ya kuonea usiku, waliweza kuona ndani ya ofisi moja kompyuta ilikuwa na waka na kuonekana kwamba kulikuwa na watu ndani. Dastani alimtaka Salha asimame pale pale mlangoni, halafu yeye alianza kutembea akiwa ananyata kama paka kuelekea katika ofisi ile. Alikaribia ofisi ile na kisha kuona kulikuwa na watu wawili ndani yake. Mmoja alikuwa ni mwanamke ambaye huyu alikuwa ameelekeza macho yake kwenye kompyuta, na pembeni yake kulikuwa na mwanamume ambaye huyu alikuwa ameketi akionekana alikuwa amelemewa na usingizi. Wale watu wote hawakuwa na wasiwasi kabisa kama wangeweza kuvamiwa. Ghafla yule mwanamke alihisi kitu ambacho kilikuwa na joto joto kilikuwa kinagusa sikio lake, na bila kugeuka nyuma aliinua mkono wake kusudi kujua ni nini ambacho kilikuwa kimemgusa, na huku alikuwa anazungumza. Acha utani wako bwana Noah. Hebu shughulikia umeme wake bwana, ni giza, huogopi wewe? Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamama, na ghafla akasuka mara baada mkono wake kugusa mkono wa bastora. Aligeuka ghafla na kisha kupitia mwangaza wa kompyuta alimuona mtu ambaye alikuwa amejifunika uso wake na huku alikuwa amevaa miwani ya kuonea kwenye giza. Alikuwa anataka apige makelele, lakini Dustin akamfanyia ishara anyamaze. Yule jamaa ambaye alikuwa pembeni ya yule mwanamke alishtuka kutokea kwenye usingizi, akainua kichwa na kumfanya Dustin astuke. Dr. William, alizungumza vile Dustin kwa sauti ndogo. Alifanya kosa kweli kweli kugeuza shingo yake na kumtazama Dr. William, kwa sababu huyo mwanamke kwa kutumia mkono wake wa kushoto akarusha ngumi ambayo hii ilimpata Dustin usoni pale pale, na kisha akainuka ghafla na kugeuka na kumtandika teke kali ambalo hili lilikwenda kumsukuma Dustin mpaka ukutani, na kisha alipata nafasi ya kutaka kutoka kukimbia. Bila kutegemea akajikuta alikuwa anapigwa teke kali kweli kweli ambalo likamrudisha tena ndani, akaanguka chini na kujikuta alikuwa anatazamana tu na bastora. Ukijaribu hata kujitikisa tu, basi mvua risasi itakunyeshea, ilizungumza vile sauti ya mwanamke ambaye huyu alikuwa amefunika uso wake kwa kofia na kuacha macho. Dastani alikata waya na kisha kumfunga huyo mwanamke mikono kwa nyuma na kisha kumfuata Dr. William ambaye huyu alikuwa amepigwa na butwaa asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anashuhudia. Dr. William, vipi, uko sawa? Unaweza kutembea? Alikuwa anauliza vile swali Dastani kwa sauti ya chini, lakini bado Dr. William alikuwa ni kama yuko kwenye njozi hivi. Dastani akamtaka ainuke na kisha akamtaka yule mwanamke ainuke pia. Licha ya mateso yote ambayo Dr. William alikuwa ameyapata, lakini bado Dr. huyu alikuwa na nguvu za kuweza kutembea. Taratibu alianza kushuka ngazi, na huku Salha alikuwa nyuma na bastora mbili mkononi, ilikuwa tayari kabisa kwa ajili ya kukabiliana na yote ambaye atajitokeza. Dr. William alikuwa mbele ameshikilia tochi ndogo ambayo hii alikuwa ameitoa kwenye ofisi ya Teddy. Jengo lilikuwa kimya kabisa muda huu. Wakaipita miili ya wale jamaa wawili ambao walikuwa wamewaua kabla katika ngazi. Kulikuwa na mchirizi mrefu wa damu katika ngazi. Walifika mpaka eneo la chini kabisa, wakatoka mle ndani mpaka kwenye geti. Dastani akalishunguza geti hili na kugundua kwamba lilikuwa linafunguliwa kwa kadi maalum. Fungua geti haraka sana hapa, Dastani alikuwa na mwamuru vile Teddy. Mimi sina kadi ya kufungulia. Hili geti linafunguka kwa kadi maalum ambayo kila mtu anayo ya kwake, alikuwa anazungumza vile Teddy. Haraka haraka Salha alifungua begi lake ambalo alikuwa amevaa mgongoni. Alitoa kitu fulani kidogo na kisha alikiweka katika mlango mdogo wa geti, sehemu ya kupitishia kadi, na kisha walisogea mbali, na mara baada ya sekunde 30 ukatokea mlipuko mdogo. Ulitoa mwangaza kama shoti ya umeme na eneo lote lilikuwa na mwangaza mweupe. Mlango ule mdogo wa geti ukafunguka na kisha walitoka nje haraka haraka. Gari lao lilikuwa limeegeshwa karibu kabisa na ukuta wa jengo hili. Haraka haraka dereva alishuka na kisha kuwafungulia milango, wakaingia ndani na kisha wakaondoka kwa kasi katika eneo hilo. Kazi imemalizika mheshimiwa, dereva alikuwa anazungumza vile kumtaarifu mheshimiwa waziri Salvatori, na mara baada ya sekunde chache umeme ukawaka. Dastani, kusema kweli siamini kabisa kama kweli ni wewe ulioniokoa leo. Yaani bado najiona kabisa niko kwenye njozi. Ulijua vipi kama niko pale? Alikuwa anauliza pale maswali Dr. William. Pole sana Dr. William kwa yote aliyokukuta, lakini kwa sasa naweza kukwambia kwamba yote yamekwisha. Kilichopo mbele yako ni kuhakikisha kwamba unapona majeraha yote waliokusababisha wa wakatili.
Wamekuumiza sana eh? Aliuliza vile swali Dastani. Kusema kweli kabisa Dastani, wamenitesa mno. Wameniumiza sana hawa jamaa. Alikuwa anazungumza vile Dr. William. Mimi mnanipeleka wapi sasa? Aliuliza vile swali Teddy, ambaye huyu alikuwa amefungwa kitambaa usoni asifahamu kabisa mahali ambako alikuwa anaelekea. Funga mdomo wako, alizungumza vile Salha kwa ukali na kumsindikiza na kofi kali pia. Naomba usimpige tafadhali, jina lake anaitwa Teddy na alikuwa ni mtu mzuri sana kwangu. Naweza kusema kwamba yeye ndiye ameokoa maisha yangu mpaka sasa nimekuwa mzima. Please naombeni msimuumize. Alikuwa anauliza pale Dr. William. Unasema kwamba ameokoa maisha yako Dr. William? Aliuliza pale swali Dastan. Nitakuelezeni baadaye ilikuwa vipi, lakini mwanamke huyu kiufupi tu ni kwamba ndio sababu ya mimi kuwa hai mpaka sasa hivi. Kwa hivyo naombeni sana siteusi ama kutendewa ubaya wowote ule. Alikuwa anazungumza pale Dr. William na Dastan akamtazama kwa mshangao, lakini hakumuuliza kitu chochote. Safari ilikuwa inaendelea tu kwa kasi mpaka walipofikia katika nyumba ile ambayo walikuwa wamefikia mwanzo walipotokea Arusha. Dastani akaelekeza Teddy afungwe katika mojawapo ya chumba mpaka hapo maelekezo mengine yatakapotolewa. Teddy alishushwa kwenye gari na kisha kufungwa katika chumba kimoja. Vipi Waziri Salvatore yuko wapi? Aliuliza vile Dastani. Anakuja muda si mrefu braza, alizungumza vile Kennedy. Dr. William akamtaka Dastani wasogee pembeni kusudi wazungumze kidogo. Kusema ukweli kabisa Dastani, sipati neno zuri la kukushukuru kwa hiki ambacho umefanya kwa ajili yangu usiku wa leo. Yaani mpaka sasa najiona kama niko ndotoni kabisa. Bado siamini kabisa kama nimetoka salama kabisa mdomoni. Bado siamini kabisa kama nimetoka salama kabisa mdomoni mwa kifo. Ulifahamu vipi kama niko pale? Aliuliza pale swali Dr. William. Pole sana kwa yote waliokukuta Dr. William. Umeingia kwenye matatizo haya yote kwa sababu yangu mimi. Lakini nitahakikisha jambo kama hili haliwezi kutokea tena. Kuanzia sasa utakuwa salama kabisa na hakuna tatizo lolote ambalo litaweza kukupata tena. Kwa kuwa sina muda mrefu hapa, basi naomba nieleze kwa ufupi nini hasa kilitokea mpaka ukajikuta mikononi mwa wale jamaa. Alikuwa anauliza vile Dastani, na Dr. William akamsimulia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea mpaka akajikuta mikononi mwa Chita. Dr. William, nakupatia pole sana kusema kweli kwa mara nyingine tena kwa mateso yote makubwa ambayo umepitia. Kusema ukweli ni ukatili mkubwa sana umekufanyia hawa watu. Lakini pia nakushukuru sana kwa kuwa licha kupewa mateso makali kama hayo, bado hukuthubutu kabisa kueleza chochote kuhusu mimi. Wewe ni rafiki wa kweli kabisa Dr. William, ambaye uko tayari hata kutoa maisha yako kwa ajili yangu mimi. Nakushukuru sana Dr. William. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Usijali kabisa Dastani. Siku zote mimi nitasimama upande wa haki na sitoacha mashetani washinde hata ikilazimu kutoa uhai wangu mimi. Lakini pamoja na hayo yote yaliyotokea, bado hujanijibu swali langu nilokuuliza mwanzo kwamba ulifahamu vipi kama nimeshikiliwa pale? Aliuliza vile swali Dr. William. Dr. William, kitu kikubwa na kitu cha msingi sana ni kwamba hauko tena katika mikono ya wale jamaa sasa. Uko salama kabisa na hawatakupata tena. Haya mambo mengine kwamba nilifahamu vipi kama uko pale yasikuumize kabisa kichwa chako Dr. William. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Na wale watu ni akina nani kwani? Wana nini na Dr. Alfredo? Alikuwa anauliza vile maswali Dr. William, ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na shauku kweli kweli ya kutaka kuwafahamu watu wale waliokuwa wamemteka nyara walikuwa ni akina nani. Dr. William, naomba niwe muwazi kabisa kwako kwamba siwafahamu kabisa watu ni akina nani na wana ajenda gani pia na mzee Alfredo pia sifahamu. Lakini kile ambacho naamini ni kwamba kuna kitu kati yao ambacho hatukijui sisi wote. Ninachokuomba kwa sasa usiumize kabisa kichwa chako kuwaza tena kuhusu jambo hili, sawa? Alikuwa anazungumza pale Dastani. Kwa sasa Dastani, kitu gani ambacho kinafuata mara baada ya hapa? Aliuliza pale swali Dr. William. Kinachofuata mara baada ya hapa ni kukupeleka sehemu salama kabisa ambako utaishi na utapatiwa matibabu. Alijibu vile Dastani, na Dr. William akaonekana kushangaa kweli kweli kwamba kuna hatua zozote za kuwachukulia hawa jamaa walioniteka, ama hudhani kwamba wanatakiwa kuripotiwa katika vyombo husika ili kusudi wachukuliwe hatua? Dastani, hao watu ni wakatili wakubwa sana Nimeshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu kabisa ukatili wao. Wanacho chumba cha mateso makali sana ambacho wanatumia kutesea watu ambacho kimetapakaa damu katika kuta zake zote. Ni wauaji kabisa wa watu Dastani. Ni mashetani kabisa. Hawa watu hawapasi kabisa kuachwa hivi hivi. Wanaua watu wengi kweli kweli hao mashetani. Na kama sio kwa msaada wa Teddy yule mwanamke nisingekuwa hai mpaka muda huu Dastani. Alikuwa anazungumza vile Dr. William kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira kweli kweli. Dr. William, nakuomba tafadhali sana usithubutu kabisa kumwambia mtu mwingine yeyote kuhusu swala hili ambalo lililotokea. Hii ibaki kwa siri yako wewe. Ukimweleza mtu mwingine yeyote utakuwa umeharibu kila kitu kabisa na utaendelea kujiweka katika hatari kubwa zaidi. Kwa hivyo nakuomba sana endelea kukaa kimya kabisa na swala hili litashughulikiwa taratibu kwa namna yake. Wako watu maalum ambao watalishughulikia hili swala. Sijui unanielewa vizuri kile ambacho nazungumza Dr. William? Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa Dastani, alijibu vile Dr. William. Dastani alifikiria kidogo na kisha alizungumza. Lakini pia Dr. William, kuna jambo ambalo nahitaji kukuweka wazi kabisa kwamba sina hakika kama tutaonana tena. Lakini usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu mimi, kwa sababu nitakuacha katika mikono salama kabisa. Inawezekana siku moja huko mbeleni tukawasiliana tena. Lakini kile ambacho nakuomba ni kwamba usimweleze mtu mwingine yote wale kwamba tumeonana. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Kwa sasa unaelekea wapi Dastani? Na unaniacha na nani mimi? Sitaki tena kuendelea kukaa hapa Dar es Salaam Dastani, kwa sababu hao jamaa watanitafuta mpaka wanipate. Na mimi nakwenda na wewe huko ambako unaenda. Alikuwa anazungumza vile Dr. William. Siwezi kukueleza Dr. William wapi ambako naelekea, lakini nakuhakikisha kwamba nitakuacha katika mikono salama kabisa. Halafu pia kabla sijasahau, naomba unielekeze juu ya yule mwanamke ambaye tulimchukua kule ni nani. Umekuwa unamtetea sana mara kwa mara kusema kwamba amekusaidia. Ni nani yule mwanamke? Aliuliza vile swali Dastani. Yule mwanamke anaitwa Teddy. Na kwa namna ambavyo nilivyomchunguza, wale jamaa wanamtumia kama mtaalamu wao kwa ajili ya mawasiliano. Yeye ndiye ambaye alikuwa na simu yangu akiwa anachunguza kila simu ambayo ilikuwa inapigwa ili kusudi kujua kama ni wewe ambaye unapiga. Na nilipopiga simu mara ya kwanza ilipokelewa na mwanamke akisema kwamba uko hotelini na umemwachia simu yako akuchajie. Na kumbe ndio alikuwa ni huyu mwanamke. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Ndio Dastani, alikuwa ni huyu. Alikuwa ni Teddy. Alikuwa anapokea kila simu ambayo nilikuwa napigiwa. Walikuwa naamini kabisa kwamba lazima utanipigia simu. Na ndio maana walikuwa makini kweli kweli kuchunguza kila simu ambayo nilikuwa napigiwa. Nilipokufahamisha kwamba wameniteka, mkuu wao anaitwa Noah alikasirika sana na kutaka kuniua kabisa. Akanikabidhi kwa jamaa mmoja ambaye huyu anamtumia kwa kutesa watu na kuua watu. Akamtaka akaniue kabisa muda ule ule. Lakini ni huyo mwanamke Teddy ndiye ambaye ameniokoa. Alimfuata Noah na kisha kumwomba sana kwamba asiniue, na akampatia sharti kwamba niwasaidie kukutafuta wewe na mpaka asubuhi kama hutakuwa umepatikana basi ndio nitauawa. Teddy alifanya kila kitu ambacho alikuwa anaweza kuhakikisha kwamba siuawe. Ni mwanamke mwenye moyo sana kusema ukweli. Ni mwanamke wa tofauti sana na wenzake. Japokuwa yupo na wale makatili sana, lakini nathamini sana wema wake ambao amenifanyia. Kwa hivyo tafadhali sana naomba msimtendee ukatili wowote ule Dastani. Msingenikuta hai mpaka sasa kama sio kwa jitihada zake yule mwanamke. Sikuombi umwachie uhuru, hapana. Lakini kwa jambo ambalo umenitendea hastahili kabisa kuwepo hapa Dastani. Alikuwa anazungumza pale Dr. William. Nashukuru sana kwa taarifa hiyo Dr. William, na nitafuata ushauri wako pia. Na kwa wema kama huu ambao wamekutendea basi atakuwa salama kabisa, lakini lazima atawekwa sehemu fulani salama kusudi aweze kuhojiwa. Ni kitu gani kingine ambacho ulikisoma kwa hao jamaa? Jambo jingine ambalo nimegundua kwa hao jamaa ni kwamba tunaonyesha kuna watu wengi wamekuwa wanawaingiza katika chumba kile cha kutesea na kuwaua. Uwezekano wa kutoka hai ukiingizwa katika kile chumba ni mdogo sana. Wale jamaa kusema kweli kabisa Dastani ni wakatili mno na wauaji wakubwa. Lazima wachunguzwe na waripotiwe katika vyombo husika na wote watiwe mbaroni. Alikuwa anazungumza pale Dr. William kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira kweli kweli. Nimekuelewa vizuri kabisa Dr. William, lakini narudia tena kukusisitiza kwamba usimweleze mtu yoyote kile ambacho kilichokutokea, na ukifanya hivyo utakuwa unaendelea kujiweka katika hatari zaidi, na kikundi hiki kitashughulikiwa vizuri tu, wala usijali. Alikuwa anazungumza pale Dastani, na ukimya mfupi uliopita Dr. William akauliza swali. Samahani Dastan, nilikuwa naomba niulize jambo moja. Uliza tu, usijali Dr. William. Mara baada ya mambo yote kumalizika, utarejea tena kule kazini kwako? Aliuliza pale swali Dr. William. Dastan akainamisha kichwa chake chini na kufikiria kidogo na kisha alijibu. Dr. William, kilichopo ni hiki kwamba siwezi tena kurudi kule kazini. Nimekuelewa Dastan. Hata mimi sintarejea tena kule kisiwani hata mara moja. Hao jamaa kusema kweli kabisa wameniogopesha sana, kwa sababu tayari wamekwisha jenga mtandao wao mkubwa sana pale kisiwani. Alikuwa anazungumza pale Dr. William na kukumbuka mambo yaliyotokea kule kisiwani na kisha alizungumza. Lakini pia Dastan, kuna kitu kimoja ambacho kimekuwa kinaniumiza sana kichwa changu, na nafikiri hautakereka sana kama nitakuuliza. Uliza tu Dr. William kila kitu ambacho unahitaji kujua, kwa sababu tuna muda mchache sana kuendelea kuwa pamoja. Alizungumza pale Dastan. Wewe ni nani Dastan? Aliuliza pale swali Dr. William. Dastan akatabasamu na kisha kuuliza, ni kwa nini umeuliza swali kama hivyo Dr. William? Nimeuliza hivyo kwa sababu kutokana na mambo ambayo nimeshuhudia kutoka lilipotokea lile jambo, kuna masuala ambayo sikuwa nikiatilia maanani kabisa. Lakini mara baada ya kutokea hiki ambacho kimetokea, yamejitokeza mambo kadhaa ya kushangaza kweli kuhusu wewe, na yameibua maswali mengi sana kwa watu ambao wanakujua. Mambo gani hayo Dr. William? Aliuliza pale swali Dastan. Kwa mfano, tumekuwa ni marafiki kwa miaka mingi sana, lakini hata siku moja sijawahi kabisa kuona ndugu yako hata mmoja, wala sijawahi kabisa kusikia ukizungumza na mtu kifamilia ama hata mpenzi wako. Na kitu kingine ambacho kinanishangaza sana Dastan ni kwamba hakuna hata mmoja pale kisiwani ambaye alishawahi kupiga nawe picha. Hakuna mtu yeyote mwenye kumbukumbu ya sura yako. Wewe ni nani kwani Dastan? Alikuwa anauliza pale swali Dr. William, na Dastan alitabasamu tena na kuzungumza. Dr. William, mimi nakushukuru sana tena kwa kuwa rafiki yangu mwaminifu sana kwa muda wote ambao tuliofahamiana. Kile ambacho naweza kukujibu ni kwamba hauna haja ya kunijua mimi ni nani. Tutakapoachana usiku huu, basi sahau kabisa kuhusu mimi. Sahau kabisa kwamba kuliwahi kuwa na mtu anaitwa Dastan. Alikuwa anazungumza pale Dastan, na Dr. William akaonekana kutaka kuchimba zaidi, lakini kabla hata hajauliza chochote, geti likafunguliwa, likaingia gari moja jeusi na kisha lishuka waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi? Dr. William alishtuka kweli kweli mara baada ya kumwona waziri wa mambo ya ndani ya nchi Salvatore Augustine akiwa anashuka ndani ya gari. Moja kwa moja akaelekea mahali ambako alikuwa amesimama Dastan pamoja na Dr. William. Ivan, kazi nzuri sana, alizungumza pale Salvatore, na huku Dr. William alikuwa anaendelea tu kushangaa sielewa kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, alijibu vile Dastan, na Salvatore akamtaka waelekee ndani. Asanteni sana kwa kazi kubwa sana ambayo mmefanya Ivan pamoja na Salha. Kusema ukweli, sikutegemea kabisa kama mngeweza kufanya kazi hii kwa haraka namna kama hii. Lile jengo kimsingi haliingiliki kabisa kirahisi, lakini nyinyi mmefanikiwa kabisa kuingia mpaka ndani na muda mfupi sana mkakamilisha kazi ambayo mmetumwa. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Waziri Salvatore. Mheshimiwa Waziri, ninakukabidhi kwako Dr. William ambaye huyu alikuwa anashikiliwa ndani ya jengo lile. Tumefanikiwa kumwokoa akiwa hai kabisa, japo ameteswa sana katika mwili wake. Na katika harakati za kumwokoa imetulazimu kutoa uhai wa watu kadhaa mle ndani ya jengo. Alikuwa anazungumza vile Dastan. Hilo sio tatizo kabisa Ivan. Yale yalikuwa ni mapambano, na kama msingefanya vile basi msingefanikiwa kabisa kumpata Dr. William. Pole sana Dr. William kwa mambo yote yaliyokutokea, alizungumza vile Waziri Salvatore. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini pia Waziri Salvatore, wakati wa kumwokoa Dr. William tumelazimika pia kumchukua mmoja kati ya watu ambaye alikuwa na Dr. William. Ni mwanamke anaitwa Teddy, na kwa mujibu wa Dr. William ni kwamba huyo ndiye mtaalamu wao wa mawasiliano. Tunaye hapa ndani, amehifadhiwa katika chumba kimojawapo, alizungumza pale Dastan. Nusura Waziri Salvatore abadilike pale pale. Ni kwa nini mmemchukua? Hakupaswa kabisa kuletwa hapa, Alikuwa anazungumza vile Waziri Salvatore. Hatukuwa na sababu ya kumuua Mheshimiwa Waziri kwa sababu anaweza kuwa na msaada kwetu. Alizungumza vile Dastani. Waziri Salvatore akainamisha kichwa chake akiwa anatafakari kwa muda na kisha alizungumza. Anatakiwa kuuawa haraka sana iwezekanavyo. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, lakini huyo mwanamke ndiye ambaye ameokoa maisha ya Dr. William asiuawe. Na bila huyo mwanamke ni wazi kabisa kwamba tungefanikiwa kumwokoa Dr. William akiwa ni maiti. Na hiyo ndiyo sababu ya kwamba hatujamuua. Na hastahili kabisa kuuawa Mheshimiwa Waziri. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Waziri. Teddy ndiye ambaye ameniokoa mimi nisiuawe kwa haraka, kwa sababu tayari kiongozi wao alikwisha toa amri kwamba niuawe mapema tu. Lakini Teddy alizungumza na kiongozi wao akamwomba asiniue kwanza, na kwa hilo ambalo alilifanya kuokoa maisha yangu, akina Dastan wakafanikiwa kunikuta hai. Bila yeye wasingenikuta kabisa nikiwa hai. Ni kama nilivyowaomba tu akina Dastani, ninakuomba na wewe pia Mheshimiwa Waziri kwamba Teddy asiuawe. Alikuwa anazungumza vile Dr. William. Mheshimiwa Waziri, huyu Teddy anaweza kutusaidia sana kuwafahamu wale jamaa ni akina nani, kwa sababu kwa mujibu wa Dr. William kuna mauaji ya kimya kimya yanaendelea ndani ya hilo jengo. Wanacho chumba maalum kwa ajili ya kutesa watu ambacho kuta zake zimetapakaa damu tu, na inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna watu wengi wamekuwa wakiteswa na kuuawa kimya kimya. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kupotea kimya kimya hapa nchini bila kujua wanaelekea wapi, na kumbe huwa wanauawa kikatili kwa kutupa kwenye pipa lenye asidi kali kama ambavyo alikuwa anatakiwa kufanyiwa Dr. William. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Mazungumzo yalikuwa yanaendelea hapa na hatujui kabisa Mheshimiwa Waziri ataamua kitu gani. Lakini pia hatujui upande wa pili Bwana Noah Mwamba, mara baada ya kujua kwamba Dr. William ametoroshwa, mara baada ya kujua kwamba watu wake kadhaa wameuawa, na mara baada ya kujua kwamba pia hata Teddy Jini pia ametoroshwa, atakuwa na maamuzi gani? Kumbuka kwamba Chita 100 ni kikundi ambacho kiko chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Enoch. Rais naye akipata taarifa kama hizi atakuwa katika wakati gani? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tutaendelea hapa hapa kwenye mazungumzo kati ya Dr. William Dastani pamoja na Mheshimiwa Waziri Salvatore Agostini. Mimi naitwa Felix Mwenda.